Ni ofisini kwa Mikoi Kisugu. Imetushangaza sana tulivyompigia simu kumwambia upo uwanjani au uko wapi, akasema mimi nipo ofisini nafanya kazi zangu. Nimekuja kumfata Mikoi Kisugu. Kuna nini? Kwa sababu tumemzoea Simba ikiwepo sehemu yoyote au aidha ugenini aidha nyumbani, yupo na timu. Leo yuko nyumbani. Ungana na sisi Soni kujua kitu gani ambacho anaenda kuzungumza Mikoi Kisugu. Mikoi, shikamoo, habari yako?
Habari salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niseme marhaba. Ni jambo limekuwa jema, ni jambo zuri, tumeamka salama. Japokuwa kuna hali ya kibaridi kidogo, lakini tuko tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nichukue nafasi hii nimuombee sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu, mzee wangu Chalamila, kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayofanya. Mkoa wa Dar es Salaam umekuwa mmoja mkoa ambao wa kuvutia, umekuwa mkoa mzuri, umekuwa mkoa na amani sana. Lazima nichukue nafasi hii nimuombe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi aendelee kutulindia kiongozi huyu. Mimi naamini bado tunatarajia kupata matunda yake na tutaendelea kula matunda yake. Moja, kwa sababu ya uchapakazi wake,
Ndio. Moja kazi.
ya uchapaji kazi wake.
Okay.
Yes.
Sawa. Siku ya dabi leo tarehe 25. Mbona upo hapa kaka?
Unajua labda niseme kitu kimoja. Waandishi, bakini katika taaluma yenu. Kuna maswali ambayo mnakuja kutuuliza sisi, naamini majibu nyinyi nayo. Na msitegemee kwamba mashabiki wa Simba waishi katika misingi ambayo tofauti na uongozi wa Simba. Unajua siku zote unaposafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar ukautumia usafiri wa bahari, hususan ukitumia boti za Azam Marine, naoza ndiye anayekuongoza nyinyi kuhakikisha safari yenu ifike.
Ndio.
Sisi mashabiki, sisi wanachama wa Simba, tunaamini safari ya Simba manaoza wetu ni viongozi ambao tuliwachagua tukawapa madaraka na mamlaka.
Ndio.
Na bahati nzuri tuna viongozi ambao wenye kujielewa na kujitambua. Juzi tu mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar, ninyi waandishi mliongea na msemaji wa Simba, kwa maana sisi mashabiki wa Simba tunaamini ni kiongozi wa Simba. Na tunaamini kauli yake ndio inakuwa mwongozo, kauli yake ndio inakuwa maagizo. Alisema taarifa hiyo mechi mtapewa. Bado tumeweka bando simu zetu tukiangalia namna ambavyo taarifa gani tutapewa katika uongozi wa Simba.
Hii imekuwa namna tofauti kwelikweli Kisugu. Mpaka sasa hivi majira ya saa 4 yanakaribia, hakuna taarifa yoyote ya uthibitisho kwamba Simba ana uwezekano wa kuleta kikosi ndani ya uwanja.
Kwanza hakuna kanuni na wala hakuna sheria inayokwenda kumsurutisha timu ngeni katika hiyo mechi athibitishe aidha atacheza au hachezi. Kanuni hiyo haipo.
Hamjatokea kwenye press conference.
Vitu vya kawaida kwenye football. Na ndio maana kanuni imewekwa kwamba mtu unapokosa kutokea kwenye place, maana yake kuna adhabu utakwenda kufanyaje? Kuadhibiwa.
Kwa Kisugu unataka kusema?
Unajua kuna ngoma ya Kizaramo. Moja katika ngoma ambazo hazina ufundi wa kucheza ngoma ya Kizaramo. Ukikuta goma lile limepigwa la Kizaramo, staili yoyote unayojua kucheza wewe ingia, utakwenda sawa na ngoma ya Kizaramo.
Kwa unataka kusema kwamba hamtoingiza mechi kwa sababu mwamuzi anatoka nje au vipi?
Hatusemi hilo. Hatusemi hilo. Na wala sisi hatuzungumzii mechi.
Au okay.
Tunachozungumza sisi kuona namna ambavyo tunasikiliza management ya Simba nini watatuambia wana Simba.
Okay. Kisugu na
Lakini mwenye macho ambiwi tazama, na mwenye akili ambiwi fikiria.
Ndio.
Tumebakiza masaa machache kwenda kwenye saa 11 ya jioni.
Ndio.
Utianga tianga mpongo tewe, kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo, kutianga tianga mpongo tewe.
Mashabiki hawaelewi waingie au wasiingie.
Watumie akili yao.
Watu wamekaa kimya.
Watumie akili yao.
Uongozi kimya.
Watumie akili yao. Lakini hakuna sehemu kanuni ni mbana timu mwenyeji athibitishe kwamba hizi analeta timu au haleti timu. Dani
Mashabiki ambao wanatokea mbali wanataka kuishuhudia timu yao, kuwashuhudia wachezaji wao wakiwa wanapambana. Huenda Mungu akawafanyia wepesi mkachukua ubingwa, inakuwaje hivi?
watatumia akili yao.
Watatumia akili yao.
Yes.
Kila mmoja atumie akili yake. Wewe unatakaje? Unataka tusemeje?
Mimi nakusikiliza.
Sisi kwa mujibu wa taratibu za bodi ya ligi, sisi ni wageni, ndivyo sivyo?
Ndio.
Anatakiwa atengeneze mazingira mazuri ya mechi nani? Anayetakiwa kuambia watu kuna mechi nani?
Si mgeni. Bwana Kisugu, utakuwepo uwanjani?
Wewe umenifuata ofisini, si ndio? Na umejua nimefika hapa pilika pilika za mtu mweusi hadi mpaka atoke jasho, si ndio? Ndivyo sivyo?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba utatokea.
Mimi niko kwangu ofisini, nimekuja kutekeleza amri ya Mungu alomwambia baba yetu Adamu, utakula kwa nini? Kwa jasho. Wewe ukiniuliza utatokea leo juma ngapi?
Jumatano leo tarehe 20.
Kwa mujibu wa taratibu unatakiwa uwe wapi? Kibaruani. Kwa hiyo mimi niko kibaruani.
Upo kibaruani.
Sasa kuwepo kuto kuwepo, nitafute hiyo saa 11 utajua. Yes.
Hiyo imekuwa tofauti sana, tofauti na dabi zingine, kuletewa muamuzi kutoka nje. Kwa wewe umelipokea vipi katika mchezo ambao unaopigwa leo? Mnaenda kuamuliwa na wachezaji na muamuzi kutoka nje.
Mimi nafikiri kuchukua mwamuzi kutoka nje sio dhambi. Wenye mamlaka wanayo mamlaka yao ya kufanya, wamefanya. Niwapongeze sana. Dabi maana yake ni mchezo mkubwa kwenye nchi, hususan kwenye timu zinazoshiriki ligi au timu zawa. Na tumeona baadhi ya nchi dabi hizi zimepeleka maafa makubwa. Kuna mashabiki walipoteza nafsi zao na kuondoka katika ulimwengu wa dunia kwa sababu ya dabi. Na wakati hizo dabi vurugu zinatokea 100% maeneo yote, waamuzi wanakuwa wazawa wa hayo maeneo. Kwa hiyo kama shirikisho limeamua kuchukua waamuzi kutoka nje, hususan wakitaka wakafanye maamuzi katika mechi za dabi, ni jambo la kuwapongeza. Kwangu ni jambo zuri, na wapongeza shirikisho. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema.
Naam, tukiangalia rekodi ya huyu muamuzi, kadi za njano 800 na kadi nyekundu 47, imekuwa imeleta tofauti kwa wengine. Huenda mchezo leo kuna mmoja ataenda kuumia.
Mwamuzi bora na yule anakwenda kufanya maamuzi pindi ambapo alipoona kuna makosa amefanyika.
Ndio.
Kwa hiyo kama anafanya hivyo, maana yake anakwenda kutekeleza kanuni za mpira wa miguu.
Kwa mtalizika na chochote kinachotokea.
Tulizike sisi. Wamelizika waliyemleta, wameona performance yake, wameona uwezo wake, wamelizika, wameona kabisa huyu ana uwezo wa kwenda kutafsiri sheria 17. Wamemleta, na ndio maana sisi tukampongeza. Ukisema sisi tumelizika, sisi tunahusika na nini katika hilo kumleta kwake?
Kwa hiyo nataka kusema mbona kama Simba mnaonekana kama mmelazimishwa kucheza na kukamilisha hii ratiba.
Hayo unasema wewe, ila mimi nimesema hakuna kanuni, hakuna kanuni, hakuna kanuni inayo kwenda kumbana timu mwenyeji atoe matangazo, aidha ataleta timu au haleti.
Kwa namna ulivyozungumza. Mbona kama unaongea hivi kama mnaonewa hivi kwenye hii mechi.
Kimsingi kanuni zipo. Timu isipokuja uwanjani kanuni zipo. Aidha kupokwa point 3 na aidha kukatwa zaidi ya point 15. Kanuni zipo.
Zipo.
Yes.
So Kisugu, leo unavyoongea ni kama mnaonewa hivi fulani hivi. Simba mbona upo?
Tungekuwa tunaonewa tusingechukua nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC.
Sijajua ni kwa namna unavyozungumza.
Tungekuwa tunaonewa tusingecheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Nazungumzia kwenye hii mechi mnaonekana kama mmelazimishwa kucheza hivi, mnaonewa.
Kwani mechi imechezwa?
Bado.
Inachezwa saa ngapi?
Saa 11.
Basi baada ya mechi ndio tuzungumze. Baada ya mechi ndio tuzungumze shekhe.
Kisugu, hujapata simu leo nyingi.
Simu napata nyingi sana hususan kutoka kwa wana Simba.
Ndio.
Niwape pole sana katika hiki, lakini wahusie tu wana Simba waeke bando, waingie kwenye peji za Simba. Taarifa za Simba rasmi zinapatikana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Simba, lakini pia zinapatikana kutokana na namna ambavyo msemaji wa klabu yetu ya Simba anapokwenda kuizungumzia. Kikubwa ni washukuru sana wana Simba na niwapongeze sana wana Simba. Wamekuwa wavumilivu, wamekuwa watulivu, wakiusikiliza uongozi wao walioteua nini unakwenda kufanya.
Lakini nimewaambia niwapongeze sana kwa sababu si watu ambao wakupita barabarani, si watu wa kurukaruka na ngoma, si watu wa kunyumwaga kwenye sarakasi. Wamekuwa watu wenye busara na hekima. Inshallah niombe kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwapa busara na hekima katika hicho.
Unajua barua ile ya tarehe 12 imekuwa inaleta shida sana midomoni kwa watu.
Inawezekana aliandika alikuwa mtaalamu sana.
Unasema?
Mtu aloandika ile barua mtaalamu sana.
Ikitokea kwamba Simba ameingiza
Siwezi kujibu kilichotokea. Hiki wasifanyie kazi.
Kisugu unataka kunikimbia.
Hiki wasifanyie kazi. Wache kwanza itokee alafu tuzungumze.
Basi haina shida.
Asante, nawashukuru sana Sony TV.